Amen. Changamoto kubwa ambayo tuko nayo kwa majira ya leo, kwa nyakati tulizonazo sasa hivi, changamoto kubwa tulionayo kwa muda tulionao kwa kipindi hiki ni pale ambapo tumebeba Ukristo lakini hauna matokeo chanya kwenye maisha yetu. Yaani hakuna namna tunaonyesha impact kwenye jamii, hakuna namna tunaonyesha impact kwenye taifa, kwenye ulimwengu. Yaani matunda yetu kama Wakristo ama matunda yetu kama watu ambao tumebeba identity ya Kristo yako wapi? Bado kumebaki na changamoto nyingi sana kwa watu ambao ni Wakristo, watu ambao wanaliitia jina la Kristo, watu ambao wanamwamini Mungu, lakini kuna namna hakuna matokeo chanya, na hii imetokana na ukweli kwamba wokovu bado uko pembeni. Imetokana na ukweli kwamba wokovu bado haujachukuliwa serious. Nasema hivyo kwa nini? Kwa sababu Ukristo bila wokovu maana yake hakuna kitu tunafanya. Ukristo ni identity, ni jina, ni utambulisho, lakini tunapokuja kwenye wokovu ni mbegu ambayo inapandwa ndani ya Ukristo na inaleta matokeo chanya na kuwa mwana halisi wa Mungu. Hivi ni vitu ambavyo inabidi uvielewe mapema kabisa na vitakusaidia. Wangapi leo hii wamebeba identity ya Kristo lakini bado wanaishi kama dunia inavyotaka? Wangapi leo hii wamebeba identity ya Kristo lakini bado wanaishi kiholela? Wangapi leo hii wamebeba identity ya Kristo lakini adui bado amewakandamiza mahali na hakuna namna yoyote wanaweza wakatoka pale, lakini ni watu ambao wamebeba identity ya Kristo. Nini nataka kusema juu yako? Ya kwamba unapobeba identity ama utambulisho wa Kristo na ukasahau kwa habari ya wokovu ambao Yesu aliuleta, hapo utakuwa umechemka. Unabaki na jina zuri lakini mateso yanaendelea katika ulimwengu wa giza. Unabaki na title nzuri kabisa lakini bado adui anakuchambua anavyotaka. Unabaki na identity nzuri kabisa lakini adui bado anakutupia magonjwa vile anavyotaka, na hakuna namna unaweza ukaescape. Kwa nini? Kwa sababu umebeba identity ya Kristo ni sawa, lakini haujachukulia wokovu na kuambatanisha na Ukristo ulionao ili uweze kuleta matokeo. Naomba nikusomee kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Manake hakuna hii package isipokuwa na wokovu ndani yake. Na ndio maana maana halisi ya Injili tunaambiwa ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Manake wokovu umebebwa na kibebeo cha Injili, na Injili tunafahamu ni habari njema. Hauwezi ukabaki kwenye identity ya Kristo bila kuwa na wokovu. Yani application ya wokovu isipokuwepo, isipokuwa connected na Ukristo ama na maisha yako ya kiroho, manake hakuna matokeo chanya ambayo utayaona. Hakuna matokeo chanya ambayo yataonekana kwenye maisha yako. Manake hautakuwa productive katika ulimwengu wa kiroho. Na ndio maana utabaki kuwa Mkristo lakini una struggle hata kwenye eneo la kufunga. Unabaki kuwa Mkristo lakini una struggle hata kwenye eneo la maombi. Unabaki kuwa Mkristo lakini una struggle hata kwenye eneo la kumtolea Mungu sadaka. Unabaki kuwa Mkristo lakini una struggle. Sasa tujiulize kitu kimoja. Ni kweli kabisa ni Mkristo, umebeba identity ya Kristo, lakini kwa nini hauyawezi kuyafanya ya Kristo? Yaani kwa nini unashindwa kufunga? Kwa nini unashindwa kuomba? Kwa nini unashindwa kusoma neno la Mungu? Kwa nini unashindwa kutoa sadaka? Kwa nini unashindwa kukesha kwa ajili ya Bwana? Yaani kwa nini zile kanuni za kiroho unashindwa kuzifanya na tunakuita wewe ni Mkristo? Kwa nini umebeba identity ya Kristo ama utambulisho wa Kristo lakini kuna kanuni zake ambazo unashindwa kuzifanya? Manake ni kwamba hakuna application ya wokovu ndani ya Kristo. Haipo. Kwa hiyo Wakristo wengi wamejisahau na wamebaki na Ukristo, wamesahau kwa habari ya kuzingatia swala zima la wokovu. Wamesahau kuzingatia swala zima la wokovu. Bwana Yesu atusaidie sana. Nazungumza kwa habari ya salvation, na ni kitu ambacho tumekuwa nacho kwenye ratiba yetu ya ibada hapa madhabahuni, channel ya Siri za Biblia YouTube, na ni mwendelezo kabisa kwa mwezi huu mzima. Kuna vitu tunajifunza, ni vigumu sana, ni vizito sana, lakini Roho wa Bwana akupe ufahamu uweze kuelewa, kwa sababu kitu ambacho Roho Mtakatifu ananionyesha ni kwamba we have to move. Tunatakiwa tutoke kwenye sehemu moja twende kwenye dimension nyingine. Yani kuna cycle ambayo tulikuwa nayo ya kawaida ya kimazoea sana, lakini tunatakiwa tutoke hapo. Next dimension inatuhitaji, inatutaka, na kama dimension nyingine inatutaka, manake lazima tuwe aware katika fahamu zetu. Wanasema knowledge is power, manake tunapopata knowledge about God, tunapopata maarifa kuhusu Mungu, manake tunakuwa na uelewa mpana wa namna gani tunaweza tukaishi hata bila kusukumwa wakati mwingine, namna gani tunaweza tukaomba vizuri hata bila kushauriwa, kusukumwa, namna gani tunaweza tukamtolea Mungu hata bila kushawishiwa, kusukumwa, namna gani tunaweza tukaingia kwenye mifungo hata bila kusubiri ratiba za kanisa. Wakati mwingine unajitengenezea ratiba zako mwenyewe. Hapo wokovu utakuwa ndani yako.
Wokovu utakuwa ndani yako. Wokovu ni ukombozi kutoka kwenye mazingira ambayo hayakuwa mazuri na kuhamishwa na kuwekwa sehemu nyingine. That is salvation. Huo ndio wokovu ambao ninauzungumzia. Kwa hiyo usibaki kuwa Mkristo ama mtu ambaye unasema unamwamini Mungu lakini bado upo kwenye mazingira ya mateso, bado upo kwenye mazingira ya changamoto, bado upo kwenye mazingira ambayo hata kama ni ya mateso but still bado kuna maumivu ambayo unayapitia. No, haipaswi kuwa hivyo kabisa. Utapita, tunafahamu majaribu yapo, changamoto zipo, utapita but still wokovu utaendelea kukubeba na utapata energy mpya. Na ndio maana Daudi anaandika anasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, I will never be afraid. Kwa nini hataogopa? Kwa sababu gongo lake na fimbo yake vinamfariji. Maanake wokovu upo ndani yake, wokovu upo ndani yake. Mungu akusaidie sana uweze kuelewa. Sometimes labda ni chakula kigumu sana, lakini tutaenda taratibu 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 kuhakikisha unaelewa step kwa step. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Nambari yetu ya simu ni 0758 70 8804. Just in case unahitaji ushauri wa kiroho, maombi na maombezi, 0758 70 8804. Usiku pia leo saa 6 kamili tutakuwa ibadani na kupitia YouTube channel ya Siri za Biblia, na kitu ambacho tutaendelea kukizungumza zaidi ni pale ambapo tuna apply ama tunatakiwa tuunganishe Ukristo wetu na wokovu, tuunganishe na tuzijue hatua ambazo zinatusogeza kuwa katika uwepo wa Mungu na kutambua maisha halisi ambayo Mungu anatutaka tuyaishi. Tutago deeper sana. Naomba nikutakia wakati mwema kwa sasa. Mimi nakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi. Shalom.
La Yesu.